Naam, ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja, kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali, naomba uweze kulike na kusubscribe maneno mekundu hapo moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Na pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp, andika alama ya kujumlisha 255745382890, ambaye inaweza ukaipata kwa WhatsApp na pia ukaipata kwa imo moja kwa moja. Basi leo sitakuwa mwingi wa maneno mengi, lakini pia kuna somo nataka nikufundishe na kuna vitu ambavyo nataka nikufundishe. Na leo hii kuna baadhi ya madawa ambazo nimeweza kuziandaa maridadi kwa watu ambao wanahitaji limbwata, kauli moja, na kwa ajili ya kutuliza mtu, mwanaume, mwanamke, mchumba, yani mtu yoyote kumtuliza, kumuinamisha, limbwata. Dawa ziko tayari na kauli, na kusafisha nyota, kuinua kazi, kupata kazi au kupewa cheo, kupandisha cheo pia zipo kama kawaida. Basi na zingine kinga kama kawaida. Basi kwa yule ambaye utakao kuwa katika ndani ya Nairobi au utakuwa katika Mombasa au utakuwa Kisii, Eldoret, Nakuru, basi usisite kuwasiliana na mimi, utaweza kupata dawa hizi kwa vizuri, kwa sababu nitakuwepo katika maeneo hayo. Basi moja kwa moja leo naenda kukufundisha kutumia jivu letu. Ili ni jivu kama unavyoona. Ili jivu nataka nikupe siri moja ambayo uifahamu mtazamaji na msikilizaji. Jivu hili lina masuala mengi makubwa sana. Jivu hili lina masuala mengi makubwa sana. Sasa sikiliza kwa makini. Unaweza ukachukua jivu la moto ukatumia kuoga kwa ajili ya kuondosha mauchawi. Unasumbuliwa na uchawi, vinyamkela vinakusumbua, basi chukua jivu lako. Kama una uchawi tumia kunywa asubuhi na jioni kwa manuizi, lakini na kama una ubaya tumia jivu la moto kuweka manuizi kwa njia ya msalaba. Naweka njia mbili, alafu unaweka manuizi yako. Chukua kimvuli chako, changanya katika humo, tumia kuoga kwa kuua ule ubaya. Sawa sawa. Na pia kama unahisi kuna michezo unafanyiwa, chukua mashine yetu hii hapa. Najua huu ni mkaa unaofahamu. Mkaa una siri nyingi sana. Unapenda kuchumia chuma ulete. Fanyia chuma ulete za kichawi, za kimajini. Mkaa ni kinga pia kama ulikuwa ufahamu. Huu mkaa unaweza ukautumia katika mambo makubwa. Sasa leo nakupa siri ya kuzuia chuma ulete. Chukua mkaa wako vizuri, alafu mkaa huo unaweza ukatafuta mboto au ndulele au tulatula. Choma sindano, choma na huku, funga mkaa wako kitambaa cheusi, weka katika sehemu zako. Ukija uibie uje uniambie.